Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa jukwaa la pili wa utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika litakalofanyika kuanzia Aprili 23 hadi 25 ya mwaka huu jijini Arusha, ambalo linatarajiwa kuwakutanisha wadau zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali za Afrika na duniani, ikiwemo viongozi wa ngazi za juu katika sekta ya utalii na ukarimu wa watumishi wa serikali na wataalamu wa vyakula. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana wakati wa mkutano pamoja na Sekretariat ya Shirika la Utalii Duniani kuhusu jukwaa la pili la utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika. Mimi naitwa Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Na ushirikiano ambao mmeendelea kuutoa katika kukuza na kuendeleza sekta ya utalii na uhifadhi nchini. Ndugu wanahabari, tunawashukuruni sana. Ni dhahiri kuwa vyombo vya habari mmekuwa mabalozi wetu wazuri kabisa katika kuhabarisha umma wa Watanzania, ikiwemo kutangaza vivutio vya utalii ndani na nje ya nchi yetu, hususan katika masoko yetu ya utalii ya kimkakati. Ndugu wanahabari, Wizara ya Maliasili na Utalii inapenda kuujulisha umma kuwa Tanzania chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi yetu itakuwa mwenyeji wa jukwaa la pili la utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika. Kwa hiyo tumepata heshima hiyo, tumepata dhamana hiyo, tumepata fursa hiyo ya kuwa mwenyeji wa jukwaa la pili la utalii wa vyakula wa Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika. Mkutano huo, naomba niwatangazie, utafanyika kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 25 Aprili jijini Arusha, Tanzania. Na mkutano huu ni mkutano muhimu sana. Tanzania ni nchi inayosifika kwa kuwa na vyakula vya asili vya kipekee. Tanzania ilichaguliwa kuwa nchi mwenyeji wa jukwaa hilo katika jukwaa la kwanza la utalii wa vyakula barani Afrika lililoratibiwa na Shirika la Utalii Duniani kanda ya Afrika lililofanyika Victoria Falls, Zimbabwe tarehe 26 hadi 28 Julai 2024. Kwa hiyo katika kanda ya Afrika sisi ni jukwaa la pili. Jukwaa la kwanza lilifanyika Victoria Falls, Zimbabwe, na sasa Arusha, Tanzania. Uamuzi huo ulitokana na ombi la nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuandaa jukwaa hili nchini kutokana na hazina kubwa ya urithi wa utamaduni na vyakula vya asili kutoka jamii mbalimbali tulizo nazo hapa nchini. Ndugu wanahabari, tukio hili linaandaliwa kwa ushirikiano na serikali yetu ya Tanzania kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii, Shirika la Utalii Duniani UN Tourism, pamoja na Basque Culinary Center ya Spain. Na kama tunavyoona hapa mbele yetu tunao wageni tayari wameshafika kutoka Shirika la Utalii Duniani UN Tourism, shirika ambalo makao yake makuu yako Spain. Tunaye pamoja nasi mkurugenzi anayesimamia Department ya Afrika, Elsie Grantcourt, na pia tunaye afisa mtaalamu Madam Maria Soledad Gaido tayari kutoka Spain kwa ajili ya maandalizi ya mkutano huu muhimu kabisa. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba tutatarajia kuwakutanisha wadau zaidi ya 300 Kutoka nchi mbalimbali za Afrika na duniani, ikiwemo viongozi wa ngazi za juu katika sekta ya utalii na ukarimu, watumishi wa serikali na wataalamu wa vyakula. Tukio hili linalenga kuangazia uhusiano muhimu kati ya utamaduni wa upishi na utalii na kufanya tathmini ya jukumu muhimu la utalii wa vyakula katika kukuza maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kuhifadhi urithi wa utamaduni na kukuza jamii yetu kiuchumi.